Asante. Daima mbele. Kuna lolote mnataka jamani? Maana naona mic zimejaa.
Mtupane Haji Manara. Haji Manara kwanza. Mzungupori.
Muungwana, muungwana,
Mzungupori.
Kumbe tumeoa.
muungwana halumbani. Muungwana anashindana uwanjani. Muache aseme, muache afanye anavyofanya, lakini mwisho wa maneno ni Jumamosi saa 12 na dakika 15. Mwisho wa maneno yao.
Matokeo haya yanatoa picha gani kuelekea mchezo unaofuata?
Matokeo ni mazuri. Cha kwanza tumefurahi. Kwanza salamu kutoka kwa Gharib ambaye ni President of GSM Africa, GSM Tanzania, amesema kabisa kwamba anawashukuru waandishi wote wa habari, anafurahishwa na brand chapa GSM inavyochagizwa kupitia Young Africans na ninyi, na pia vile vile kupitia Dr. Mshindo Msolla, salamu zake anasema kwamba sisi tuko namba 2 sasa hivi, wao namba 1. Kwa hiyo tunakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunachukua ile nafasi waliokaa wao, sisi tuna shida nayo. Yes, tuna shida nayo, na sio shida ya nafasi peke yake, pia vile vile tuna shida ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo na ubingwa wetu sisi tunaupata kwa pointi zao wao, zile 6 ndio ubingwa wetu sisi ulipo. Kwa hiyo inshallah tuombe Mungu, tunaanza mwanzo wa hesabu. Yaani sisi tunaanza ligi rasmi tarehe 4. Tutakapowafunga wao ndio ligi sisi tumeanza rasmi, na inshallah we'll make it happen. Naomba mashabiki wa Yanga, wana Yanga, muhakikishe kwamba kuanzia leo mnapita klabuni kwenu Jangwani kupata taarifa, kununua jezi mpya brand chapa GSM, kusapoti vitu vyote vya wadhamini wa Yanga ili tuweze kumuua mnyama. Mnyama hana haki ya kutufunga sisi, hatuna njaa. Msitishwe na posti zao za Instagram. Mishahara sasa hivi ni tarehe 23, hakuna mtakayesikia kagoma wala kasimama, as long as Swahiba Mtembezi nipo pale.
Kiingereza iko baba. Kiingereza iko.
Bwana Nugaz, tunamzungumziaje mchezaji mpya Tariq Seif mara baada ya kufunga goli lake la kwanza leo?
Kama ulifuatilia vizuri siku ambayo tunamfanyia signing na ukaribisho, mimi namjua Tariq Seif Kiakala, bull striker, striker ambaye ukitia mguu wa shingo anatia mguu wa roho. Yani sio mtu ambaye unaweza ukamunderestimate, na kuna watu walibeza kwamba kwa nini Tariq Seif Kiakala. Sasa nimewaambia kwamba salamu za Tariq Seif Kiakala mumeziona. Mumeziona. Kwa hiyo inachotakiwa kwenye mpira usimunderestimate player, as long as watu wametaka recommendations za mwalimu na kaletwa kwa ajili ya matakwa ya mwalimu, na pia viongozi na secretariat pamoja na kamati ya utendaji na kamati ya usajili wamejiridhisha. Kwa hiyo wajue kabisa kwamba ni vitu ambavyo vipo katika muafaka wa jambo. Kwa hiyo kikubwa wana Yanga, kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi, jezi yako ya zamani ivae, tembea kifua mbele, jua kabisa wewe ni mshindi na hutokuwa mnyonge daima. Niamini mimi, na kama hamtuamini tuaminiane. Jumamosi saa 12:30 ama 10, Mungu akijalia Jumatano chuma kinatua inshallah.
Kwanza fundi kafika juzi mafundi. Asante baba. Asante baba.
Akishatua tutaambizana nini namna gani ya kupokea, halafu kwamba kwa uzuri we have remain one with the one big major signing.
Kiingereza iko
Imebakia hiyo lazima aje mtu wa kuwalaza watu saa 12 na robo.
moja. Asante.
Anaweka ngapi? Anaweka ngapi ubaoni sasa hivi kama ambavyo
Kwanza baada ya mechi hii wachezaji ile 10 is obvious na ipo hainaga matatizo. It's normal thing kwa Yanga kupata milioni 10 kutoka brand chapa GSM, lakini zimewekwa shilingi milioni 50 on board. Afe mnyama wachukue, na mzigo nitaukabidhi mwenyewe.
Simba kifo hapo.
Unajua kwa nini? Napenda mashabiki wa Yanga mpate kutabasamu muda wote. Sitaki muwe wanyonge. Kwa nini mnatilishwa unyonge kwa uwanja ambao umejengwa miaka 4? Kapeti tu miaka 4. Vingapi si miaka 4? Na waahidi insha Allah kwa kudra zake Mungu, Yanga hii within one year ambayo inaanza kesho kutwa, mtakuja kuona mabadiliko makubwa. Yanga itakwenda kwenye sehemu ambayo itakuwa ni very competitive team in Africa, na wenyewe mtaona. Wape salamu, waambie sasa hii ndiyo Yanga, hii ndiyo Yanga, na tutakaa sawa zaidi na wale ambao walisajiliwa, mmeona wawili leo walikuwepo, Na mmoja akafanya ya kwake.
Hii ndio Yanga. Yanga tunayotaka.
Kwa hiyo inshallah, na kadri siku zinavyokwenda, Ditram Nchimbi, Haruna Hakizima na fundi Niyonzima, na yeye pia tunaweka mipango sawa, na pia YIKPE naye pia ameshamwagika wino rasmi leo.
Mweve Coast yule. Asante, asante, asante.
Kwa hiyo tunacho kikosi kipana, tuna ma striker wa kusema kabisa kuamua matokeo. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima. Jumamosi simbali, timu yenu ipo kwa ajili ya kupambana na itapambana kweli. Wape salamu.
Hii ndio Young Africa.
Kuhusu
Kwa shilingi 45,000 tu kutoka mtandao Super wa Vodacom utapata simu janja ya kitochi yenye uwezo wa internet ya 4G